Sasa Bwana Richard alikuwa ni mtu mwenye pesa kwelikweli. Yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya lolote kwa sababu mambo ya mshiko mikononi mwake hayakuwa shida zake. Jamaa hadi akamchukua demu wake kwenda naye kwenye vacation kwa kutumia helikopta yani. Oya, huyu jamaa alikuwa na mpunga mbaya sana na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua wako kule, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua huyu demu kwenye seko ya huyu mshikaji, yani ya bwana Richard. Kwa nini? Kwa sababu bwana Richard alikuwa tayari ana familia, ana mke, na Jane alikuwa tu ni katoto fulani vika 2000 kakumliwaza mshikaji, lakini yamkini Jane alikuwa hajui ama alikuwa anafahamu, lakini ameamua kupotezea tu, si unajua tena mambo ya sapampa, anaamua tu kupotezea ili apige mpunga. Alikuwa ni mdogo, binti mzuri, yani ana figa moja matata kwelikweli, na akawa anazunguka kwenye ile nyumba kama jumba fulani hivi la kwake. Mtoto amejiachia vibaya mno. Sasa helikopta ikawa inaondoka na rubani wa ile helikopta akamkabidhi vidonge fulani hivi bwana Richard. Ni vidonge fulani vya kusisimua misuli na akili pale ambapo unakuwa umechoka, yani kifupi ni madawa ya kulevya, isizunguke sana. Sasa asubuhi kuna wamba wawili wakawa wamefika pale ambao walikuwa ni Terry pamoja na bwana Stan, na hawa wawili walikuwa ni business partners wa bwana Richard, na kusema ukweli walikuwa wamefika pale kwa surprise kwelikweli, hasa hasa kwa binti yetu, kwa sababu yeye alikuwa hajui kama kuna washikaji wanaokuja. Mtoto wa 2000 akashtuka kwelikweli, na jamaa wamekuja na vifaa vya kufanyia uwindaji na nini, yani wamekuja kwenye hunting trip, yani trip ya uwindaji, na Jane alikuwa hajui chochote kuhusu hawa jamaa, lakini Richard akawa introduce pale kama marafiki zake. Na muda huo bwana Stan akachukua apple ambayo imeng'atwa upande mmoja na Jane na kuanza kuiangalia ile apple kama anathaminisha kitu fulani. Na Terry yeye alikuwa haongei chochote, akawa anaangalia tu yale yote yanayoendelea pale. Na usiku ule wote wanne wakawa wamekaa karibu na pool, wanapiga ulabu mbaya sana na wanaenjoy kweli kweli. Baadaye bwana Richard akawa ameingia ndani kwa ajili ya kwenda kuongeza vinywaji pale, na Stan akaanza kuleta uhuni pale kwa Jane bwana. Akaanza kumsogelea na kumfanyia maudambwi udambwi tena, akijua kwamba Richard yuko ndani. Lakini Jane naye hakuzuia bwana, kwa sababu alikuwa anajua kabisa hapa mpunga upo. Kumbuka Jane yuko hapa kwa ajili ya mambo ya fedha. Bila sapampa yeye mambo hayaendi. Akamwacha jamaa amfanyie chochote anachomfanyia pale kwa sababu tu Richard yuko ndani. Lakini Terry yeye akawa anamwangalia kupitia binoculars. Anamchungulia kama yuko mbugani hivi, mshenzi huyu. Anamzumu mpaka ndani. Sasa vile vidonge vya Richard vilikuwa vimeachwa mezani pale na Stan akawa ameviona bwana, akavichukua akaanza kumlingishia bwana Richard. Lakini Richard akamwambia, wewe sikiliza, hivi vidonge vina nguvu sana na ukivichukua vinaweza vikakuchanganya akili yako, na ni vidonge ambavyo nguvu yake haifananishwi kwelikweli. Sasa tuliza msumari huo usije ukavibwagia hivi vidude alafu vikakupelekesha. Akampa Jane na akamwambia Jane, hebu vitunze hivi kwa sababu hao wanaona wameanza kuvitolea macho sasa. Jane akavichukua vile vidonge bwana na kuviweka kwenye cheni yake. Ile cheni anaifungua katikati pale kuna kitobo, anaviweka akavihifadhi pale. Sasa muda huo bwana Jane akainuka pale kwenye kiti akamvuta Stani shemeji tena, si unajua tena, na kuanza kumkatikia mauno pale na kudensi naye. Mtoto anakatika viuno feni mbaya yani. Alafu sasa lengo lake lilikuwa ni kumtia wivu Richard. Kweli bwana Richard alivyoona Stani anaanza kushika kiuno anashuka chini kwenye vinyanya chungu. Richard akainuka bwana, akabeba mzigo wake begani huyo akapanda nao ngazi. Yaliyoendelea huko ndani ni mayonnaise kwa kwenda mbele. Sasa ilipofika asubuhi, Richard akawa hayupo, amepotea, haeleweki alikoelekea. Na Jane ameamka pale, mshikaji hayupo, lakini Stan alikuwepo pale, mzee wa mate akamsogelea pale na kumwambia, mtoto mzuri, umekuja, umeamka, njoo nikupake sunscreen. Akampaka pale yale mafuta ya kuzuia jua na nini. Alafu upande wa pili Stan yeye alikuwa yuko kwenye pool bado, amejilaza kwa namna fulani pale na Anaota ndoto mbili tatu pale, amejiwekea gazeti kichwani mwake. Lakini Jane akawa ameshaona kwamba hali ya huku haitokuwa nzuri. Akamwambia Stan, nataka ni pack mizigo yangu mimi niondoke, nisepe, natakiwa kuondoka. Lakini bwana Stan kichwani mwake ile densi ya jana usiku ilikuwa ni kama alikaribishwa na Jane kwamba bwana Stan, karibu kwenye mwili wangu, unaweza ukanifanyia chochote. Na yeye kwa sababu ni tajiri, ana hela, dharau nyingi yani. Na akimwangalia Jane alikuwa anamuona Jane ni kama malaya, malaya wengine tu, wale wanawake ambao unaweza kumfanyia chochote muda wote unapotaka wewe kulingana na pesa zako. Jane akainuka na kuondoka pale bwana, akaenda chumbani, akakaa kitandani, lakini Stan akamfuata, akakaa karibu yake. Akatoa business card na kumwambia shika business card hii, utanipigia au vipi? Tukiondoka hapa utanipigia, utapata hela nyingi sana kutoka kwangu. Akachukua ile kadi ili kuzuia ugomvi pale, lakini Jane akamkatalia, akamwambia bwana, mimi sio malaya kama unavyonifikiria. Mimi ni mwanamke ninayejiheshimu. Jamaa akaona sasa huyu demu ananizingua. Jane alivyoinuka akamfuata. Akapoteza na kuondoa upole wake wote bwana. Akamfuata na kuanza kumshikashika vibaya. Ghafla bwana, mlango ukafunguliwa na Stani. Stani pale kibonge anakulakula madude yake pale. Na alivyoona kinachoendelea, Stani akamwambia oya, funga mlango. Oya. Baada ya kusikia yale maneno, Terry akafunga mlango bwana. Na kutoka zake akamwacha Stani anaendelea kumshughulikia binti wa watu. Yeye alichokifanya akaongeza sauti ya TV bwana, ili asisikie kelele yoyote kule ndani. Muda mfupi baadaye kweli bwana Richard akawa amerudi pale, ana spidi kweli, lakini alipofika pale akagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Akamkuta Jane yuko kitandani analia kweli kweli, ana machungu. Richard akatoka chumbani kwa hasira na kwenda kumfokea kweli kweli Stan. Lakini sio kwamba alikuwa anamfokea Stan kwa sababu Stan amemkosea kulala na mwanamke wake, lakini kwa sababu amemgusa mali yake. Akamwambia mali yangu mimi ni ya kwangu. Haruhusiwi mtu mwingine yoyote kuitolea macho mali yangu. Jane akalala kwa sababu alikuwa amechoshwa kweli kweli, alichoka mbaya. Na alivyoamka alijua kabisa kwamba Richard atakuwa ameandaa helikopta aondoke. Lakini Richard akafanya tofauti bwana. Richard akampa namba ambazo account personal aliyofungua na kumwekea hela na kumwambia kwamba transfer ya milioni 50 imefanyika kuingia kwenye kadi hiyo. Na ilikuwa ni compensation, yani kama pesa ya kuomba msamaha kwa kile kilichotokea. Imagine huyu ndiye mwanaume wake anamwombea msamaha mshikaji wake ambaye amemwagia mayonnaise mwanamke wake bila hata kuhitaji. Lakini Jane akakasirishwa sana kile kitendo. Alidhani kwamba mwanaume wake ilitakiwa asimame naye na kumwambia kwamba inabidi uende nyumbani ukapumzike kwa sababu kitu alichokufanyia Stan sio kitu kizuri. Akainuka na kuanza kufoka, akachukua simu ya Richard na kumwambia kwamba nampigia mke wako, ninamwambia kila kitu kuhusu sisi. Lakini Richard akakasirika zaidi, akaongeza hasira na kuanza kumpiga pale bwana. Akamwambia wewe kwangu ni chombo tu cha starehe, natumia na acha, mtu yoyote anaweza akatumia. Rafiki yangu kukutumia kidogo tu umeanza kulalamika unataka kumpiga mke wangu, nitakuua mimi huko. Jamaa amekasirika mbaya. Oya, Jane akatoroka mle ndani na kuanza kukimbia bwana. Hao wanaume wote watatu wakaanza kumkimbiza, wakamkimbiza, wakamkimbiza mpaka akafika kwenye mwamba mmoja mrefu sana. Na hakuna sehemu ya kwenda. Wamemzunguka pale. Sasa Richard aliposogea pale akaanza kumwomba msamaha na kumwambia bwana, yaliyopita yamepita bwana. Nisamehe basi kama nimekukosea, lakini nitakuletea helikopta uondoke. Lakini sijui kitu gani kikamwingia Richard bwana, akasogea mbele akamsukuma yule mtoto. Oya, binti wa watu akaanguka kutoka kule juu ya mwamba mpaka chini. Kwa bahati mbaya hakufika chini kabisa, akafikia kwenye mjiti ambao ukamchoma bwana ubavuni, akaning'inia pale. Oya, Stan pamoja na Terry wakachanganyikiwa kweli kweli. Lakini Richard akaangalia akaona imeisha hiyo. Na kuangalia ile hali ilivyokuwa, kwa sababu ile jitu lilichoma mgongoni likatokea tumboni bwana, na akaona kabisa huyu hawezi kufaulu kufufuka au kupona. Akamwambia washikaji zake, sikia, tuondokeni. Twendeni kwenye mjengo kule tukachome mizigo yake yote, tuondoe ushahidi kwamba tulikuwa naye huku, usiwepo hata kidogo, kwa sababu yule amekufa, alafu usiku tutakuja kudili na ule mwili. Sasa Jane akiwa pale alikuwa amezima kwanza. Baada ya muda fulani hivi damu ikaanza kuanguka, ile damu ikaonwa na siafu. Siafu akaanza kupanda juu na kumng'ata bwana. Ile kumng'ata ni kama wakawa wamemshtua na kumwamsha pale alipokuwa. Oya, Mungu wa ajabu mwanangu. Huyu binti alikuwa bado yupo hai. Lakini alikuwa hawezi kuinuka, hali yake mbaya sana. Na akati anakimbia, kwa bahati nzuri alikuwa amekimbia na iPod kwa ajili ya mziki, earphones pamoja na kiberiti. Akachukua zile earphone na kuanza kuvuta kile kiberiti, akafanikiwa bwana. Na kwa bahati nzuri kulikuwa kuna vijinyasi kwa pembeni yake, pembeni ya mti, akavitia kiberiti vile vinyasi ili ule mti uungue, yeye aweze kuanguka na kutoka pale alipo. Moto ulivyoanza kuwaka pale na kuwaondoa wale siafu, akaanza kutingisha ule mti. Kweli bwana, mti ukapata udhaifu na wenyewe ukaanguka pale, akaanguka chini. Lakini upande wa pili sasa, wanaume hao wanakuja bwana, engine za magari na pikipiki zinawaka moto kweli kweli yani. Wanaelekea kule kwenye lile bonde kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi yote iliyobaki. Sasa Jane akiwa kule chini akasikia yale makelele ya magari na engine zikiwa zinazimwa, akajua kabisa wajinga wamekuja kunimalizia au kunizika kwa sababu wanajua nimefariki. Akatambaa akatambaa akajificha sehemu bwana, na baadaye mpaka kigiza kinaingia wakaanza kumtafuta wale wapuuzi, na alipojificha sasa mpaka utulivu ulivyopatikana, wale wawili wameondoka, ndo akaamua kutoka na kuanza kujivuta, kwa sababu hata kutembea hawezi, yuko kwenye hali mbaya. Lile jiti bado liko tumboni kwake. Akajivuta mpaka kwenye maji ambako mbele yake akamwona Terry akiwa amesimama mita kadhaa kutoka kwenye yale maji bwana, na jamaa mwamba anakojoa pale. Binti akajivuta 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 mpaka pale. Akachukua bunduki ya Terry ambayo ilikuwa pale pembeni bwana na kumwekea Telo pale, akamwambia oya Telo, kudadadeki. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba binti alivyojaribu kupiga risasi, mashine ilikuwa haina risasi hata moja, na Terry kumbe alikuwa ameweka mtego ule in case binti akatokea, akiinua chuma, chuma isiwe na kitu ili aweze kumdaka kirahisi. Akamkamata pale bwana, akamtandika na kumrushia kwenye maji huko. Akachukua radio call na kupiga kwamba jamani, tayari nimemkamata umpuzi. Stan baada ya kusikia vile akawasha mziki na kuanza kuenjoy akijua kwamba kazi tumeimaliza. Terry akamchukua yule binti bwana na kwenda naye kwenye maji, akamzamisha ili azime huko kwenye maji. Lakini asijue kwamba huyu binti naye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujiokoa. Ili anazamishwa na kuinuliwa, akameona kisu kwenye kombate alilokuwa amevaa bwana Terry. Binti akaenda akakichomoa kile kisu cha, alafu oya, akaruka vibaya mno na kwenda kumchoma kile kisu bwana Terry, na akawa amemmaliza bwana Terry na kumwacha kwenye maji pale pale. Jane akachukua gari ya Terry na vifaa vyake na mabunduki yote na kusepa. Akaanza kuendesha chuma. Akawa amefika sehemu ambapo kuna mwamba mkubwa ambao akawa ameuona ule mwamba utamfaa kwa ajili ya kupumzika siku ile usiku. Akafungua lile begi ambalo amelikuta kwenye gari, begi la Terry sasa. Akachukua vitu vingi ambavyo vilikuwepo mle ambavyo vinaweza vikamsaidia kusurvive usiku wa leo. Akachukua soda pale na kuinywa pale. Alafu sasa akiwa pale amewasha moto, anapumzika, amepiga na ile soda yake pale nini, akachukua cheni yake na kufungua na kuchukua yale madawa yale, vile vidonge vya madawa vile, akavibuya bwana. Sasa alivyokunywa tu akili kaanza kuchangamka bwana. Akati akili inachangamka, akaamua kuchukua kile kikopo cha soda akakata na kisu na kukinyoosha vizuri kabisa, akakichoma kwenye moto bwana. Akachomoa ule mti ambao ulikuwa ndani ya mwili wake, kwa sababu alikuwa hajauchomoa bado. Alafu akachukua kile kibati cha moto na kukibandika pale kwenye kidonda. Oya, maumivu yake asikwambie mtu hapo. Lakini binti alikuwa jasiri kinoma yani. Akapiga kelele mpaka kazima pale pale. Akaja kushtuka asubuhi kumekucha. Kidonda kile kimeacha kutoa damu, kimekauka kabisa yani. Kilichoacha tu ni ile tattoo yake aliyokuwa nayo pale. Sasa akachukua zake chuma pale, piu piu moja, akainuka na kuanza kutoka mle, yuko tayari bwana. Lakini upande wa pili bwana Stan alikuwa amelala kwenye gari pale pale usiku kucha. Alivyoamka akaenda kwenye lile ziwa pale kwenda kujiosha uso bwana. Yo, anavoosha mwili wake, mwili wa Terry ukaibukia pale pale bwana. Ili anafuta maji usoni na kuangalia hivi, jimwili la mtu hili hapa. Akachanganyikiwa mwanangu, akaangukia kwenye maji kwanza, akainuka akiwa amechanganyikiwa. Richard alipofika pale na kuangalia, akauona mwili wa Terry. Oya, Stan akaanza kumlalamikia Richard. Richard, usingemsukuma mwanangu, ona sasa mambo yanayotokea. Richard baada ya kumwona jamaa analalamika pale, mtoto wa kiume analalamika baada ya kushughulikia shughuli ile ambayo limewatokea, akamtandika ngumi moja na kumvunja pua yake pale, mpuzi huyo. Alafu Richard akageuka na kuanza kusepa. Akamwambia wewe, huu muda twende tukatafute huyu mjinga, hatuwezi kumwacha. Lakini Jane alikuwa yuko kwenye kilima hivi anawaangalia kwa kupitia binocular, anapima kila kitu kinachoendelea. Na Stan yeye akatoa kioo na kuangalia pua yake ambayo imekuwa disfigured, imeumizwa.
Na Jane akawa amemuona kabisa jamaa aliko bwana, akachukua gari ile alompokonya Terry na kuanza kumfuata mshikaji, akaenda moja kwa moja, lakini at the same time Stan naye gari ikawa imeisha mafuta. Stan akasimama ili aweze kuchukua mafuta ambayo yanayo mle na kuyajaza kwenye gari, lakini Jane alikuwapo pale na amemwandalia kabisa chuma bwana, ameinyoosha, lakini bado kichwa cha Jane kina yale madawa, madawa bado hajatoka, kichwa chake bado hakieleweki, yani madawa yale ni makali kwelikweli. Sasa katika process hiyo ya kutuliza kichwa, Stan akawa amemuona akamtandika bastola ya kifuani dogo chini bwana, lakini na yeye akawa amemtandika, kumbe alivyopiga naye amepiga bwana. Stan akakimbia na kuanza kurudi kwenye gari. Jane baada ya kutandikwa ile kitu, kichwa ikatulia bwana, akaanza kumfuata, anakimbia na kufuata damu za Stan, lakini Stan akawa amejificha kwenye mwamba pembeni, na alivyoona Jane amepita akakimbia kwenda kuingia kwenye gari na kuanza kumfuata kwenda kumgonga bwana, lakini Jane hakutoka barabarani, akasimama imara kwelikweli, akainua chuma bwana na kuanza kumimina risasi za moto kuelekea kwa Stan na gari inamfuata, lakini kabla Stan hajamfikia Jane akatungua kichwa cha Stan akamwaga damu pale na mate kudadadeki, alafu akaepa, chuma ikapita, yeye akapona. Akaingia kwenye ile chuma akautoa mwili wa Stan na kuweka pembeni, alafu yeye akashikilia chuma. Sasa Richard akawa anapiga radio call kwa Stan kwamba Stan, umemuona huyo mpuzi over, lakini Jane akawa hajibu chochote, yeye anaendelea kutembeza chuma bwana, na safari ni moja. Richard yeye ameshafika kwenye mjengo tayari na akawa ameshajua kabisa kwamba hapa Stan ameshakufa, niliyebaki ni mimi. Akainua simu yake na kupiga simu kwenye helikopta kwamba jamani, hebu leteni hiyo helikopta haraka iwezekanavyo. Sasa wakati anasubiri helikopta ije, akaingia zake bafuni na kuanza kujiogesha ili wakileta helikopta pale wasimshtukie kwamba kuna kitendo ambacho yeye mwenyewe amekifanya. Sasa akiwa bafuni, ghafla akasikia kelele bwana, akatoka akachukua mashine na kuanza kuangalia ni nini hicho kilichotokea, lakini kufika nje akawa amegundua kwamba kilichokuwa kinapiga kelele ni mashine ya kusafishia swimming pool. Hapo angalau akapumua kwamba angalau sasa. Lakini ameingia ndani anaelekea bafuni tena, ghafla bwana televisheni ikajiwasha yenyewe. Akashtuka akasema kuna kitu hakiko sawa. Lakini ile anageuka bwana, Jane huyo hapa amesimama katikati ya kioo ambacho kilikuwa ni kioo cha rangi, wanaangalia na uso kwa sura. Richard amechoka kwelikweli, mtoto huyo amemchosha vibaya. Oya, vita ikaanza pale, vita ikapigika mbaya sana, na Jane akaanza kufuata michirizi ya damu ya mwamba aliyemuumiza. Richard ameumia kwelikweli, lakini Richard naye akawa amejificha pembeni ya kona kwenye hilo jumba la kifahari. Oya, Jane alikuwa na hisia kinoma yani. Akasimama pale pale, na dakika moja baadaye ile damu ambayo ilikuwa inamiminika kwenye mwili wa Richard ikaanza kuflow, na Jane ndipo aliposhtuka kwamba huyu mpuzi kumbe amejificha hapa, nitokee animalize. Jane akaamua kuzunguka kwa upande wa pili lakini Richard kwa sababu alikuwa amepoteza damu nyingi akaanza kupata kizunguzungu bwana, na akachukua nanili na kuanza kuvifunga vidonda vyake, akapiga kelele kidogo, na Jane akameshajua kwamba huyu mpuzi yuko wapi, akamfuata na kuchukua bisu bwana, akalichomeka pale pale kwenye kidonda alichokuwa nacho jamaa. Richard akaanguka pale na Jane akawa amemmaliza Richard pale pale, damu zikatapakaa kila sehemu ya hili jumba la kifahari kudadade. Oya, mambo yalianza vizuri kinoma, yani yalianza kwa romance, very romantic, helikopta nini, lakini baadaye mambo yakaisha hovyo kabisa. Kama umefurahia hii filamu, asante sana, asante sana, asante sana, na wewe ni shabiki wetu namba moja, na usiache kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Oya, ninakupenda ile kinoma noma noma.